Tunakimbizana na ukisasa, tunakimbizana wakati unavyokwenda, tunakimbizana mavazi ya kisasa, lakini kuna vitu havina ukisasa, vyenyewe havipiti.
Amen. Amen. Eh.
Nitasoma kitabu cha Luka, Luka 9 Na ule mstari wa 25, nayo inasema kwamba kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza
Ndiyo, ndiyo. Luka 9. Ndiyo. Eh. Yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijangamiza? Ndiyo.
au kujipoteza mwenyewe?
Au kujipoteza mwenyewe?
Itakufaidia nini kwenda na wakati, kwenda na ulimwengu unavyoenda, lakini baada ya hapo ukajiangamiza mwenyewe?
Eh. Ndiyo. Eh.
Je, itakufaidia nini?
Haleluya. Ndiyo.
Umekwisha kufikiria hizo mbio unazozipiga mwisho wake ni upi?
Eh.
Hizo mbio unazozipiga kukimbilia ulimwengu, umekwisha kufikia mwisho wake ni upi?
Mwisho wa mauti. Ndiyo. Ndiyo.
Umekwisha kufikia hizo mbio unazozipiga hivi sasa, kila kitu kipya kikitoka uko nacho, imetoka design mpya upo nayo, imetoka design upo nayo, kimetoka kichupa kipya upo nacho, kimetoka kimini kipya upo nacho.
Eh. Eh. Ndiyo. Eh.
Umekwisha fika mbio, hizo mbio zitakufikia wapi?
Mwisho wake mbaya.
Kimetoka kiswali kipya kimechanika chanika magoti upo nacho.
Eh.
Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote, kupata kila design mpya inayotoka, lakini baada ya maisha yako ukajikuta sehemu mbaya?
Ndiyo. Eh. Pabaya.
Itakufaidia nini kwenda na nyakati zote za dunia hii?
Ndiyo.
Dunia inakwenda kushoto na unakata kushoto, dunia inakata kulia na unakata kulia, kwenye kona sha, kwenye kona sha, dunia ina spidi 100 na una spidi 100.
Huko huko. Eh, mbele kwa mbele. Eh.
Ushafikiria dunia itakufikisha wapi?
Ndiyo, ndiyo.
Ushafikiria dunia itakufikisha wapi? Na kujulisha itakufikisha pabaya, itakufikisha pabaya, mwisho wake ni kujiangamiza mwenyewe.
Sana. Amen.
Lakini neno moja ya kwamba itakusaidia nini ukapata vyote vya dunia hii na baada ya maisha yako ukajikuta ulifanya upumbavu na ujinga hali ya juu, ukafanya upumbavu na ujinga hali ya juu.
Ndiyo. Vyote. Ukaona ubatili.
Kwa maana vyote tunavyokimbizana navyo vina mwisho wake, vyote tunavyovifuata katika dunia hii vina ukomo wake, lakini kuna kitu kimoja cha thamani ndani yako ambacho ndicho roho yako, hakina mwisho, ni kitu cha daima, hicho hakina mwisho.
Ndiyo. Amen. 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 Cha thamani. Amen. Amen. Amen.
Hizo fashion pambanavyo hicho kitu hakina mwisho, hakibadilikagi.
Eh. Amen. Amen.
Dunia ibadilike mara 1000, dunia ibadilike mara 1000, new model zitokee za kila aina, lakini hicho kitu chenyewe hakinaga new model,
Eh.
Hakina new model.
hakinaga toleo jipya, hakinaga toleo jipya.
Hakina kabisa.
Hicho hakinaga toleo jipya, ndicho kitu cha thamani ambacho ndio wokovu wa Yesu Kristo, ambao hauna toleo jipya, ambao tunakuwa leta habari zake kwako ya kwamba itasaidia nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yako ambayo ni ya thamani kuliko vitu vyote.
Amen. Hakina. Amen. Hauna. Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako? Amen.
Aliposema kwamba itakufaidia nini kupata ulimwengu wote, kwa maana alimaanisha kwamba nafsi yako ni ya thamani kuliko anasa zote za dunia hii.
Amen. Ni ya thamani kuliko anasa zote za dunia hii.
Nafsi yako ni ya thamani kuliko fashion zote za katika dunia hii. Nafsi yako ni ya thamani kweli kweli kuliko utajiri wote wa dunia hii.
Amen. Ni ya thamani.
Nafsi yako ni ya thamani kuliko chochote kijuacho mwanadamu.
Amen. Ni ya thamani. Amen.
Ndio maana alifanisha na dunia yote.
Amina.
Yaani hafanisha hiyo hali na hali ngumu ulionayo.
Amina.
Alifanisha na dunia yote.
Dunia yote.
Hafanisha na hali ulionayo hivyo. Unavaa kimini kimoja chocho wiki nzima, unavaa vinguo una vimini vitatu.
Amen. Amen.
Hakufanisha na kimini tu.
Amen.
Alifananisha kwamba itakusaidia nini ukapewa dunia yote kama miliki yako afu ukapotea, ukapotea milele roho yako.
Kusaidia nini? Amen.
Fikiri kwa namna gani roho yako hivyo kitu cha muhimu namna gani?
Ni ya thamani kiasi gani?
Fikiria namna gani nafsi yako ni ya thamani namna gani? Mwokozi Yesu Kristo alifanisha nafsi yako na ulimwengu wote. Hakufanisha nafsi yake na trilioni 1, hakufanisha nafsi yako na bilioni 1, hakufanisha nafsi yako na gari moja, hakufanisha nafsi yako na V8 ya milioni 800, hakufanisha nafsi yako na V8 ya milioni 400, hakufanisha na gari milioni 400.
Amen. Hakufananisha. Amen.
Hakufanisha na gari milioni 400 nafsi yako. Nafsi yako alisema kwamba itakufaidia nini ukaupata ulimwengu wote? Vyote unavyoona hivi ndivyo Yesu kwa jinsi gani alizidi kumwonyesha mwanadamu ya kwamba nafsi ni kitu cha thamani sana, roho ni kitu cha thamani sana. Ndio maana akatolea mfano mwanadamu, nafsi haiwezi kulipia kwa gharama yoyote.
Amen.
Hakuna kitu kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako. Hakuna kitu kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako wewe. Hakuna kitu ambacho kitaweza kutosha kuwa mbadala wa nafsi yako wewe. Hakipo hicho kitu katika dunia.
Amen. Hakipo.
Magari, vyeo, majumba, wachumba, nyumba, vyote vinapita.
Vinapita.
Hakuna kitu chenye thamani wa mbadala roho yako.
Vinapita.
Roho yako ni ya thamani kuliko mafanikio aina yote. Roho yako ni ya thamani kuliko tajiri aina yote.
Amen. Ni ya thamani.
Roho yako ni ya thamani kuliko kuwa mbunge.
Ni ya thamani sana.
Roho yako ni ya thamani kuliko kuwa waziri.
Ni ya thamani sana.
Roho yako ni ya thamani kuliko kuwa rais.
Ni ya thamani.
Roho yako ni ya thamani namna gani? Roho yako ni ya thamani kuliko kuwa mbunge wa mji huu. Roho yako ni ya thamani kuliko kuwa bosi wa Mbinga.
Amen. Ni ya thamani sana.
Roho yako ni ya thamani. Yesu alisema itakufaidia nini ukapata vyote vya dunia hivi?
Itakusaidia nini?
Kwa maana jambo moja, vya dunia siku moja vyote vitapita mbele ya macho yako.
Vitapita.
Vyote vitapita mbele ya macho yako, lakini kwa habari ya nafsi yako haitapita milele hata milele.
Amen.
Kwa habari ya roho yako yenyewe haina ukomo daima, haina ukomo hata mara moja.
Amen. Itasimama. Amen.
Hicho kitu kitaishi matilioni na matilioni ya miaka.
Amen. Amina.
Tumesha kuzoea katika dunia, mtu akiishi sana, amepambana sana, anafika miaka 100, miaka 100 amefika, amekuwa ghasia, amekuwa mzigo kwenye jamii. Miaka 100 tunasema amekula chumvi nyingi, lakini roho ina miaka na miaka, haina miaka 100, haina miaka 1000, haina miaka bilioni 1, haina miaka trilioni 1, haina miaka trilioni 1.
Amen. Amen. Amen.
Hii dunia tangu iumbwe haijafikisha miaka bilioni 1.
Amen.
Hii dunia tunaishi hii toka iumbwe, toka iwepo haijafikisha miaka bilioni 1.
Amina. Amen.
Lakini itakufaidia nini ukapata vitu vyote vya dunia hii ambavyo vyenye kupita, ambavyo vyenye kupita?
Amen.
Walikuwa mababu zaidi yako, walikuwa watu Watu ambao walikwisha kupita katika dunia washikamana na vitu vya dunia hii wakidhani kana kwamba ni vitu vyenye kudumu. Washikamana leo kweli kweli, walivishikilia kweli kweli na kasahau kwa habari ya roho zao, lakini baada ya kifo chao wameikuta sehemu ya majuto. Baada ya mauti wao wameikuta sehemu mbaya ambao hawakutaka iwe hivyo, hawatamani kama ingekuwa hivyo, hawatamani mambo yangefika hivyo, hawakuwahi kutarajia katika akili yao kwamba siku moja maisha yao yatakuja kuisha sehemu pabaya na pa majuto.
Amen.
Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote? Itasaidia nini kuitwa misi mtaani?
Itakusaidia nini? Kupata ulimwengu wote.
Itasaidia nini kuitwa mwanamtindo mtaani?
Itakusaidia nini?
Itasaidia nini kuitwa mwanamtindo mtaani kwako?
Kuitwa mrembo.
Itasaidia nini kuitwa Disamu mtaani kwako?
Itakusaidia nini?
Itakufaidia nini baada ya maisha yako kutoka katika sehemu mbaya?
Itakusaidia nini?
Itakufaa nini kuitwa bosi wa mtaani kwako?
Amen.
Itakusaidia nini? Mwanadamu nakuuliza, je, itakufaa nini?
Amen.
Ni kweli una heshima, umeipambania ile heshima, ile heshima na ukomo wake, ina miaka kadhaa tu.
Na heshima ina ukomo wake na mwisho.
Unaweza kuwa tajiri ukapambana katika utajiri, ukaitwa tajiri wa mbinga hii kwa miaka kadhaa tu, lakini baada ya miaka ndipo utakapogundua kwamba nafsi yako inakwenda kufanya kile ambacho ulikuwa umekitumikisha duniani.
Amina. Baada ya miaka. Amen.
Kama nafsi yako ilikuwa imetumikisha katika hali ya uovu, nafsi yako itajikuta inakwenda kuishi sehemu mbaya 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 isiyo na majuto, yenye majuto yasiyo na kukoma, yenye majuto yasiyo na kikomo.
Amina. Ni akilio. Amen. Amina. Amina.
Mwanadamu, kuna kitu ndani yako cha thamani sana.
Amen.
Kuna kitu ndani yako cha thamani sana.
Ni nafsi yako, ni nafsi yako, ni ya thamani, ni ya nafsi yako.
Ni cha thamani kuliko kuwa rais. Ni cha thamani kuliko kuwa mbunge. Rais Samia ana kitambo kidogo tu, naye atapita kama upepo. Samia atapita kama upepo, lakini nafsi yako itapita kama upepo.
Amen.
Waziri aina yote, awe Kassim Majaliwa, awe spika wa bunge, atapita kama upepo.
Amen.
Walikuwepo wenzake, walikuwepo kina Nyerere, na wenyewe walipita kama upepo. Lakini kwa habari ya roho zao, roho zao hazipiti kama upepo. Roho mwanadamu ni mali ya milele. Mwanadamu ameumbiwa roho. Roho ni kitu kinachoishi milele na milele, ni kitu kisichokufa. Baada ya kifo, roho inafanya tu uhamisho, unahama katika dunia hii, unaenda katika ulimwengu wa roho. Washirikina wananielewa vizuri sana.
Amen.
Hapa wachawi waliopo wananielewa vizuri sana.
Amina.
Hiki ninachokiongea, wananielewa vizuri sana washirikina wote.
Amina. Amen. Amen.
Mpo?
Wapo, wapo,
Mpo? Nadhani mnaelewa sana ninachokiongea kwa habari ya ulimwengu wa roho.
wanaelewa.
Ulimwengu usio na ukomo.
Amen.
Ulimwengu usio na mwisho.
Hauna mwisho, haupiti.
Ulimwengu usio na mwisho. Ni ulimwengu wa milele na milele. Ndio maana Yesu akasema itakufaidia nini ukapata vitu vya dunia hii, ukapata faida ya dunia hii, ukapata faida zote za dunia hii, lakini baada ya kuzipata hizo faida ukajikuta sehemu mbaya.
Itakusaidia nini ukapata fahari yote? Amen. Amen. Amina.
Itakufaidia nini kuchukua cheo cha aina yoyote ile?
Amen.
Kuna mtu anasema mimi ningefanya maamuzi, ila sasa heshima yangu nionayo pale mtaani, ile heshima yangu jinsi ya kuipoteza ile heshima, ile heshima yangu pale mtaani, nitaipoteza heshima yangu ya mtaani. Anasema ya kwamba mimi mtaani kwetu naonekana ni mtu mjanja. Siku nitaposema nimechukua maamuzi ya kusema Yesu, niko hapa, nifanye vile upendavyo, mtaani wote watanidharau, wote wanaona nimekuwa mjinga, nimekuwa boya, nimekuwa bwege kama walokole. Lakini anasema kwamba siku moja ataondoka katika dunia. Baada ya kuondoka katika dunia hii ama, lakini siku hiyo jeneza tutasema mimi nimekupenda zaidi. Jeneza peke yake ndio itaonyesha uzalendo. Ile gari itasema ndugu, tafadhali, humu ndani gari kama mimi neno kwa milioni 400 sikaagi na mizoga. Vile vyote hivyo vitaabikiwa, vitafika ukomo wake. Wale watu wote walikuwa wakipambana sana, mimi natafuta utajiri, napambana sana kwa ajili ya watoto wangu, nimepambania watoto wangu. Lakini baada ya mauti yake atagundua kwamba watoto hawana msaada wote, watoto hawana msaada wote. Siku ya kifo changu ataniaga tu nitakwenda. Lakini kwa habari ya milele, kwa habari ya roho yangu, ni mimi peke yangu nitaitwa kwenye kiti cha hukumu. Ni kweli duniani ziko heshima za kila aina. Saizi mtaani kwako unaheshimika, unaogopa kumpa Yesu maisha yako kwa sababu utapoteza heshima yako mtaani. Unaogopa kumpa Yesu maisha yako, wewe tunasema sababu utapoteza ndoa yako. Unaogopa kumpa Yesu maisha yako, unasema nitapoteza biashara yangu. Unaogopa kumpa Yesu maisha yako, unaogopa ndugu zako watakutenga. Unaogopa kumpa Yesu maisha yako, unaogopa fedha zako zitakuacha. Unasema biashara yangu mimi nilipata kwa njia ndogo, nikimpa Yesu maisha yangu hii biashara nimeipoteza, hii biashara imeangamia. Unaogopa kumpa Yesu maisha yako, kisa mtaani kwako unaitwa mjumbe wa mtaa, kisa mtaani kwako anakuita bosi wa mtaa, kisa pale sehemu yenu ninyi ni watu wakubwa. Hutaki kupatana na mwokozi wako, lakini unasahau ya jambo moja kwamba siku moja vyote vitafika ukomo.
Amina.
Vyote siku moja vitafika ukomo. Pale ndipo utakapojua kwamba kuna kitu kimoja cha thamani sana katika maisha yako, na ulikuwa ni wokovu pekee ambao haufiki ukomo. Pale unapofika mautini, wenyewe ndio unaanzia pale kufanya kazi. Pale ndugu anaposema sisi tumeshindwa, madaktari wanaposema huyu tumeshindwa, mipira itapokuwa imesema kwamba hapa tumefika mwisho, ukiwa pale ICU, mipira inaposema tumefika mwisho kumsaidia huyu kupumua, inaposema tumefika mwisho, wokovu utasema mimi ndipo napoanzia kazi yangu. Wokovu unasema mimi ndipo napoanzia kazi yangu hapa, kwa maana mimi ni uzima kifoni.
Lakini visiwani vitakuwa vimekutelekeza. Lakini vimini vitakuwa vimekutelekeza eneo kama lile. Lile eneo unacho kinachofaa kitu cha thamani ni wokovu tu. Mimi saa hizi ndio maana nahubiri kwa ujasiri sana. Naamini kwa habari ya wokovu ni habari za kweli na za uhakika, na uhakika nazo sana, na ziamini sana. Ni habari za kweli, habari zinazookoa, ni habari zenye tumaini. Najua kwamba ziko nyakati kila mwanadamu atautaka wokovu kwa gharama yoyote, awe rais, awe waziri, awe mbunge, awe nani. Kuna wakati kila mmoja atauthamini wokovu. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu sio uongo. Linasema kila goti litapigwa.
Litapigwa kwake.
Kila goti litapigwa siku moja. Kila goti litapigwa. Hata angalia ya kuwa mimi nilikuwa nina cheo duniani, lakini kila goti sikio litapiga. Wakati huo vyeo vimemtelekeza, wakati huo fedha zimemwacha, fedha zimebaki benki, anapelekwa kaburini peke yake. Fedha zimeachwa benki, wanakuwa wajanja. Yeye atapiga magoti, atasema ni hapa Bwana, niokoe. Ndio zile saa ambazo ninasema Mithali 1 na mstari wa 24 inasema kwamba niliita kwa kuwa niliita mkakataa, ninyoshe mkono wangu asiangalie mtu, nami nitazihaki siku ya msiba wenu, msiba wenu wafikiapo kama tufani, ndipo mtakaponilia nami sitawasikia, mtakaponiita nami sitaitika. Hizo nyakati zinakuja kwa waziri, uwe mbunge, uwe mfanyabiashara, uwe mchawi, uwe Muislamu, uwe Muhindi, uwe Mchina, uwe Mwarabu. Hizo nyakati zitakuja ambazo sasa habari za wokovu puuzia na puuzia. Kuna wakati utafika utaita Yesu niokoe, atakwambia uwezo wangu kuokoa ulikuwa duniani. Kwa habari ya wokovu ni habari za kweli. Funuka akili yako, ni kitu cha thamani za kweli, sio propaganda tunazozipiga, ni kitu cha thamani kweli kweli. Kwa habari ya wokovu ni kitu cha thamani na kitu kinamhusu kila mtu, na zoezi la kutubu ni jukumu la kila mwanadamu, hadi mwanadamu anaishi katika dunia. Na kwambia kutubu ni tendo la lazima, sio tendo la tu, usipangane. Kutubu ni tendo la lazima. Saa hizi kinachokufanya kutubu sio tendo la lazima, sababu ya anasa za hizi dunia unajumuna inakufanya mtatubu siku nyingine, mtatubu siku nyingine, lakini ukikaribia kifoni utasema angekuja mchungaji atamke neno hilo moja tu, roho yangu itapona. Muona nyakati zo ngumu? Muona nyakati zo mbaya zitakapofika? Ukiwa umebana kwenye kona, fedha zimekutekeza, zimebaki benki, zimekuacha peke yako kitandani. Madaktari wameshindwa kukusaidia. Ndugu zako wamesema, daktari, tunakupatia kuna bili ya bilioni 1 hapa, tusaidie ndugu wetu apone. Daktari atatumia jitihada ya kila aina. Fedha atasema uwezo wangu wa kuokoa umeishia hapa. Hapa anayeweza ni Yesu Kristo tu, ambaye uko umempuuza duniani. Zile nyakati zikishafika, utaita, utatamani injili hii na itafunguka kwako. Utatamani nipite niseme neno moja na lako utapona. Utatamani utubu dhambi zako zote, uwe rais, uwe mbunge, uwe waziri, uwe tajiri, uwe masikini, uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe mtoto, uwe mtu mzima. Hizo nyakati zikifika, utatamani nikapita nikakwambia kwa habari ya wokovu, na useme niko hapa, nitake nini zaidi? Na utasema utatamani kusema kwamba nini kinizuiacho, na kusema mtumishi, unataka nini? Unataka nini mtumishi? Kama kwa habari ya kutubu kwangu unahitaji pesa zote za benki, nakupa kadi na namba asili hiyo, au nikuandikie cheki uamini kwa habari ya roho yangu. Yaani kuna mazingira atafika utatamani uuze kila kitu ulicho nacho uweze kuokoa roho yako, lakini kwa kuwa hivi sasa wakati wako sahihi wa kuokoa roho yako hauna mpango, unaambatana na vitu vya kidunia, unashikamana na anasa za dunia hii, unashikamana na fashion za dunia hii, hutaki kufanya maamuzi sababu kuna vitu vimekushika katika dunia. Hutaki kufanya maamuzi sawa sawa, kuna vitu vimekufunga. Unasema kwamba mimi ningempa Yesu maisha yangu, tatizo shule ndio imenibana. Mimi ningempa Yesu maisha yangu, tatizo biashara yangu ile ya mjini. Mimi ningempa Yesu maisha yangu, tatizo nyumbani kwangu hana chakula, inabidi niende kazi, niende kazini nilete chakula. Mimi ningempa Yesu maisha yangu, lakini ndugu zangu hatataka. Mimi nitampa Yesu maisha yangu, lakini mume wangu akisikia habari hiyo atasema koma. Mume wangu atanikanusha kwa habari hiyo habari. Lakini siku moja wote hautakuwa nao. Fikia hizo dakika zitakapofika, tumaini lako itakuwa kwa nani? Ndipo utakapokuta mwingine anakaribia kufa, mama hana tumaini, hana uko kwenda, anaita mama, akuta mama anasema mwanangu niko hapa. Mama naye anaangalia, sema mwanangu mwenyewe naogopa hicho kifo, mwenyewe nakiogopa hapa, hicho kilichokujia mwenyewe nakiogopa. Mama atakusaliti, utaita mama, baba, baba, atasema eneo hilo hakuna mbabe, na mwenyewe napaogopa hapo eneo.
Utasema ndipo akili zako timamu zitakapo zimeenda likizo, zitarudi akili timamu, utasema hivi, nini kilichonifanya nisimpe Yesu maisha? Utakumbuka alinifanya nisimpe Yesu maisha alikuwa ni Amina, sababu nilikuwa natoka naye. Alikuwa ni Asha, sababu nilikuwa natoka naye. Asha yuko wapi? Nakuta Asha alikuja kujiona siku ya kwanza, alipoona ugonjwa umezidi kunishika hapa Mbuyura, huyo Asha alichochola akampata Shabani. Utakumbuka vitu vyote, ndipo atasema kwamba duniani ubatili, duniani ubatili, vyote ni ubatili, vyote ni ubatili, tuko umechelewa. Ndipo utapoingia chumba chako ndani utasema, Baba niko hapa, nisamee uovu wangu, nisamee uovu wangu, nisamee. Mungu atasema, kwa kuwa nilikuita nyakati za afya yako nilikataa, na mimi nyakati ukiwa skepa na kukataa. Atasema nyakati hizi nao upo skepa na mimi nakukataa. Kwa maana ulipokuwa mzima na afya yako ulikuwa busy kutumikia shetani, ulikuwa busy kufanya mambo yako, lakini sasa umekuwa skepa, umekuwa skeleton, umejifunika shuka la serikali. Shuka la serikali hapa Muyura ndio unanitaka. Mimi nilikutaka wakati ule. Wakati ule nilikuwa na shida na wewe, nilijua kwa njia ya wewe Amina angeokolewa, Ashura angeokolewa. Lakini mwenda wazimu wewe uliona hiyo ndio fursa ya kuzini na Amina, kuzini na Ashura baada ya kuokoa. Hapa kavune ulichokipanda. Mwanadamu kuna kitu cha thamani sana, waza usiku na mchana. Vyote hivyo navyo, asikudanganye mtu wewe, asikudanganye mtu. Hapa tupigi propaganda kujaza kanisa. Tunaongea habari za kweli, tena ni amina habari za wokovu wa Yesu Kristo. Hatupigi propaganda kutafuta hela kwa watu. Tunaongea habari za kweli kwa habari ya roho yako, na mimi unanishuhudia. Roho yako inanishuhudia hapa kweli. Kuna mazingira ukifikaga unasema Mungu ni rehemu. Kuna wewe mwenyewe unajua kuna mazingira fulani ukibana kwenye kona, unaona kila kitu ambacho saizi unajizingizia, unasema huwezi kumpa Yesu maisha yako, vimekubana. Utaona kila kitu kimekukataa, utasema Mungu, kwa maana unajua Mungu pekee ndio uzima kifoni. Utajua kwamba Mungu ndio uzima kifoni, lakini wakati wote umeshachelewa sana. Wakati nyakati zako kwenda, ndipo utapitimia kwako Mithali 1 mstari wa 24. Kwa kuwa alikuita na ukakataa, ainyosha mkono wake, ainyosha mkono wake haukuangalia na ukaupuuza. Mkono wake ulionyosha wakati akitaka kukuokoa, wewe uliupuuzia ule mkono, ukaona orokole, huyu jamaa huyu hana kazi ya kufanya, anahubiri habari hizi, hana kazi ya kufanya. Mkono wa Mungu unaonyesha kwako ili kutahadharisha kwa habari ya mambo yajayo, uweze kutengeneza kwa habari ya njia zako. Unasema hapana, lokole ni ushamba, huu ni ushamba na mambo mengi, hana kufanya huyu, hana vitu vya kufanya, hana vitu vya kufanya. Ndio maana.